Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana tena katika chaneli yako pendwa, hapa tunapokuwa tunajibu maswali mbalimbali ambayo ndugu zetu wanakuwa wameyauliza, maswali yenye kuleta utata ambayo kwa bahati mbaya tunakuwa hatuna majibu nayo. Lakini kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kuna swali hapa limeulizwa na dada yetu mmoja anaitwa Esther. Ameuliza, amesema, nauliza kwa nini Wakristo hawaoi mke zaidi ya mmoja? Ndilo swali aliloliuliza yeye. Ni dada yetu yaitwa Esther. Sasa kwa nini Wakristo hawaoi mke zaidi ya mmoja? Yeye ameonaga tu Wakristo wakioa basi wanaoa mke mmoja. Sasa ni kwa nini hawaoi mke zaidi ya mmoja? Sasa hapa ni lazima tuweze kuukabili ukweli kuhusiana na swali lenyewe lilivyoulizwa, kwa sababu lazima tuanze kujua kwanza, je, Biblia kama Biblia inamkataza Mkristo kuwa na mke zaidi ya mmoja? Ndani ya neno la Mungu, yaani mstari ambao unasema mwanaume aliyeokoka asioe mke zaidi ya mmoja. Je, andiko hilo lipo? Ndio maana nikasema hapa lazima tukabili ukweli kwa sababu ya dhana ambazo zimekuwa zikiwepo na mambo ambavyo yamekuwa yakiendelea. Lakini kwanza kabisa naomba tusije tukaachana kwanza kwenye hili swali, kwa sababu mi katika kujibu kwangu nataka nijibu vitu ambavyo vina mantiki na vitu ambavyo vina maana ili tuweze kuelewana ndugu zanguni. Sasa naomba twende hapa sawa, tusije tukaachana katika hili. Mwingine, basi mimi usimsikilizi tena, anachoongea ni nini? Okay, kuna dhana zinazosababisha kuwa Mkristo awe na mke mmoja, asiwe na mke zaidi ya mmoja. Zipo dhana, lakini hakuna andiko exactly kwenye Biblia linalosema Mkristo aoe mke mmoja. Naomba tuelewane na tutaenda sawa huku mbele. Sasa dhana namba moja ni kwamba Mungu alipomuumba Adam alimuumbia mke mmoja, hakuumba wanawake wengi. No, alimuumba mke mmoja. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 inasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaona Biblia, dhana hii ya Biblia haisemi ataambatana na wakeze. No, imesema ataambatana na mkewe. Ndipo hapo sasa hiyo ni dhana namba moja, lakini umeona pale haisemi ataambatana na wakeze, ataambatana na mkewe. Ndipo hapa tunapoichukulia hii dhana. Lakini dhana namba mbili tunakuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kile alichokisema kwenye kitabu cha Mathayo 5:31 na 32. Anasema imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu huyu akimwoa yule aliyeachwa azini. Unaona hapa tena kuna dhana nyingine inayoonyesha kwamba mtu aliyemwamini Mungu anatakiwa awe na mke mmoja. Ndio maana nikakwambia ni dhana hapa. Lazima tuende hapa. Tuende sawa. Sasa turudi nyuma kwenye Biblia kwa wazee wetu wa imani. Nyuma kule kwenye Biblia, huku kwenye hii Biblia, lakini kule kwa wazee wetu wa imani, wao walikuwa wanaoa mke zaidi ya mmoja. Kwa mfano, Ibrahimu alikuwa na wake wengi, Ibrahimu huyu, lakini mzee Daudi alikuwa na wake 7 na masuria 15. Na hatuoni kama ilikuwa ni shida kwa wakati huo. Maana Daudi ndio Mungu anasema huyu ni mtu anayeupendezesha moyo wangu sana. Huyo nani? Mfalme Daudi. Mtu mwenye wake ambao alikuwa na wake 7 na masuria 15. Manaka na wanawake 21. Kwa alikuwa ameoa mke zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, zaidi ya 10, zaidi ya 20. Huyu ni mzee nani? Mzee Daudi huyu. Lakini ukija kwa Sulemani, huyo ndio usiseme, huyu ndio profesa mwenyewe wa kuoa wake wengi, kwa sababu profesa yeye huyu Sulemani alikuwa na masuria 300, wake 700, kwa jumla 1000. Lakini wataalam na wanazuoni wanakuambia hawa wanawake 1000 walikuwa ni wale ambao walikuwa wanamsaidia Kurani Kingdom. Lakini Sulemani unaambiwa alikuwa na wanawake zaidi ya hao 1000, alikuwa na wanawake 2700.
Ndio wanazuoni wanachokiongea, ambao hawa pia ni marabi wale wa Kiyahudi kutokana na simulizi za vitabu vyao. Ukumbuke sisi tuna Biblia hii peke yake, lakini kule wenzetu wana Mikra, kule wenzetu wana Tanakh, kule wenzetu pia wana Talmudi. Hivi ni mkusanyiko wa vitabu vingi, lakini viko katika nini mbalimbali. Kwa wao wana taarifa nyingi zaidi kuliko sisi tulizonazo kwenye Biblia. Biblia imetulimiti sana, hatuna taarifa nyingi za Wayahudi mambo yalivyokuwa. Sasa hapa ni kwamba hawa watawala ndio waliokuwa wanaoa wake wengi. Hatuoni raia wakiwa wanaoa wake wengi kwenye Biblia. Na kuna sababu kwa nini hawa watawala au hawa viongozi walikuwa wanaoa wake wengi. Walikuwa wanaoa wake wengi kwa sababu ya kuwasaidia kurani kingdoms zao, kama Sulemani ambaye alikuwa na wake 2700, lakini hawa wanawake 1000 ndio waliokuwa wanamsaidia Sulemani katika kufanyaje, katika kuendesha ule ufalme ambao Sulemani angeweza kuendesha kwa sababu alikuwa ameoa kutokea kwenye falme mbalimbali. Na kwa nini wakati wa Sulemani kulikuwa hakuna vita? Kwa sababu miongoni mwa wanawake wengi Sulemani aliokuwa amewaoa, wengi walikuwa ni watoto wa wafalme, walikuwa ni maprincess, ambapo sasa mfalme yule akitaka kupanga vita kwenda kupigana au kupambana na Sulemani, aweze akaenda kupambana naye kwa sababu Sulemani ni mkwewe. Kwa ndio maana Sulemani akajikuta ameoa wake wengi kutengeneza nini? Kutengeneza amani. Kwa ndivyo ilivyokuwa hivyo. Sasa turudi kwenye Agano Jipya. Turudi kwanza kabla sijarudi kwenye Agano Jipya, ili basi la kuoa wake wengi lilikuwa halina shida kwa watu wenye agano na Mungu, lakini kwa mtu ambaye hakuwa na agano na Mungu hatukuwa na rekodi hiyo ya watu ambao walikuwa ni watu wa Mungu kuoa wake wengi. Zaidi sana tunaona watu wakiwa na mke mmoja mmoja, watu ambao walikuwa ni raia tu wa kawaida. Hivi na habari hata Nabii Musa pia naye alikuwa na wake wawili pia. Una habari hiyo? Kwa sababu alikuwepo yule ambaye alikuwa ni Midian, ambaye alikuwa ni Sipora, lakini alikuwepo na mwanamke Mkushi anayeongelewa kwenye kitabu cha Hesabu 12, ambapo pale ilileta shida wakati kaka mtu ambaye ni Haruni na dada mtu ambaye ni Miriam, wakati wanajiuliza kuwa ina maana Mungu ameongea na Musa peke yake, je, hakuongea na sisi pia? Huyu Mkushi, huyu mwanamke wa Kiafrika alikuwa ni mke wa pili wa Musa baada ya yule wa kwanza, ambaye wa kwanza alikuwa ni nani? Ni Sipora, ambaye alizaa naye watoto wawili, ambaye watoto hawa wanajulikana hata na majina yao. Lakini turudi kwenye Agano Jipya tuone Mtume Paulo anachokiongea hapa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza 7 mstari Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Anasema kwa habari ya mambo mlioandika, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kwa unaona hili linatuonyesha sasa kuwa Mkristo anatakiwa awe na mke mmoja tu basi. Na hii ilikuwa ni misimamo ya Mtume Paulo, ambaye Mtume Paulo huyu yeye alisema ili kujitofautisha na watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa wanaoa wake wengi kuliko na sisi tukafanana na wao, ili tujitofautishe nao ni vyema sisi tukawa Mkristo akawa na mke mmoja. Lakini ukumbuke kuna mambo mengine Paulo alikuwa anasema hapa ni mimi ninaongea, lakini hili limetuonyesha hivyo. Lakini naomba niende kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa pili. Nitaruka nitaenda wa 12. Inasema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Niruke niende mstari wa 12 kwenye hiki kitabu. Anasema, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Sasa kulingana na kile nilichokisema kuwa kwenye Agano la Kale watawala walikuwa wanaoa zaidi ya mke mmoja. Sasa huku Mtume Paulo huku Anatoa mwongozo kwa viongozi wa kanisa kuoa mke mmoja. Sababu ilikuwa ni kuto kuwalemea watu, kwa sababu kanisa ndilo lililokuwa linahusika na kumtunza askofu na familia yake. Sasa askofu akiwa na wake wanne, alafu akawa na watoto 10 kila mwanamke, manake tuna watoto 40 hapo, familia inakuwa ni kubwa. Kwa hii inaonyesha kuwa walikuwa wanaoa wake wengi, mpaka Mtume Paulo ndio akaja kuweka huo msingi, na huu msingi aliuweka kwa maaskofu. Alisema, alitoa mwongozo kwa maaskofu ili askofu awe ni mtu asiyelaumika, awe ni mume wa mke mmoja. Na Tito 1:6 anasema ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotiko. Unaweza ukaona anasema ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo it means walikuwa wanaoaga wake wengi kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa hii ni miongozo ambayo Biblia imetupa na Mtume Paulo amejaribu kuitoa miongozo hii ambayo alikuwa anawaasa viongozi. Lakini kimaumbile, turudi sasa kwenye swala la maumbile. Kimaumbile kwa kweli mwanaume kuwa na mke mmoja ni neema ya Mungu ndio inayotakiwa. Let me be clear. Acha niwe muwazi kabisa, na hapa naongea kwa uwazi kabisa. Kimaumbile, namna Mungu alivyoumba, mwanaume kuwa na mke mmoja, hiyo ni neema ya Mungu inayotakikana hapo, ndio maana yake. Lakini kuna vitu vingine vimekuja kuingizwa kwenye Biblia ambavyo ilikuwa ni utamaduni wa watu fulani, na utamaduni ule sisi tukaanza kuuchukua na kupractice, tukauweka kama ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia hii Biblia tunayoisoma imetokea wapi? Ni Mwingereza aliiandika upya, na alipoiandika upya ikawa hivyo. Lakini Uingereza ni sheria, mume lazima awe na mke mmoja. Hiyo ni sheria kabisa, mwanamke mmoja. Lakini ni tofauti na huku tamaduni za Kiafrika, wazee wetu walikuwa wanaoa wake wengi kwa sababu walikuwa wanaamini ili uzao uweze kwenda mbali zaidi. Lakini ni tofauti na wao kule Waingereza. Kwa kuna vitu vingine vilikuja viliingizwa kwenye Biblia kama tamaduni za watu, alafu zikaingizwa zikawekwa kama ni neno la Mungu. Alafu kwa sababu Biblia imesema, basi hauruhusiwi kuuliza chochote, huruhusiwi kuongea chochote kile. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini Agano la Kale inaonekana halikuwa na shida watu kuoa mke zaidi ya mmoja. Lakini ukija Agano Jipya inaonekana kuna shida Mkristo kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ndipo mahali ambapo imekuwa hivyo. Ndio maana nikasema ni dhana mbalimbali, kwa sababu tukienda kimaandiko, tuseme tutafute andiko linalosema mwanaume wa Kikristo awe na mke mmoja, hatutapata, ila tutapata tu haya kama niliyokusomea ambayo Mtume Paulo alikuwa anatoa mwongozo kwa viongozi wa dini, yani maaskofu. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru kwa kuendelea kunifuatilia tena na tena. Mungu awabariki sana. Asanteni.